Na kama umesikia mwenyekiti mpya ambaye umempongeza Mheshimiwa Tundu Lissu, amezungumza hata wakati wa kampeni na hata baada ya kuchaguliwa, na amehojiwa na vyombo kadhaa. Amezungumza kwamba lazima mwende mtubu dhambi zenu, lazima mfafanue mliingiaje bungeni, nani aliwapa fomu, nani alisaini fomu zenu na vitu kama hivyo.
Hapana, unajua kunyamaza pia ni jibu.
Lakini tusingekuwa tunafanya interview hapa mheshimiwa.
Kunyamaza pia ni jibu, na kila jambo lina hatua yake. Mimi naamini hivyo. Ndio maana unasema aliongea mwenyekiti, ndio maana akawa mwenyekiti, ndio maana akawa Tundu Antipas Lissu, ndio maana nikawa Esther Bulaya. Kila mtu ana principle zake na anachokiamini katika kutatua, kutafuta solution. Mimi kwenye engo yangu nimeamua kama kuna kitu nataka kukisema, tenda kuzungumza huko nako kuamini. Mi naamini kuna vitu ambavyo natakiwa nizungumze hapa na wewe, na kuna vitu ambavyo uzuri mimi na mimi pia nilikuwa mwandishi.
Nakuelewa.
Na kwenye principle pia za uandishi, yes, kuna kitu ni cha ukweli, lakini sio kila kitu ni story.
Mheshimiwa Esther, sekeseke lenu lilianza lini?
Lipi sasa?
Ili la 19
Silianza baada ya uchaguzi wa 2020.
baada ya uchaguzi. Yaani mheshimiwa, leo ukija kuongea miaka 5 ushaingia bungeni, mambo yashaenda. Kwa tulitegemea uzungumze labda baada tu ya matatizo kutokea.
Wapi sasa?
Ufafanue, yani kama kuna sehemu ambayo
Tatizo unataka nifafanue hapa?
kwa sababu
Lakini Esther West ni mbunge wa wananchi.
Sawa sawa.
na watu wanatafuta majibu
Manake ufafanuzi wa hapa ni ufafanuzi wa uelewa kwa wananchi.
Lakini nyinyi mmeniuliza mimi nao kutana nao hawajaniuliza haya.
wananchi
Hawajaniuliza, ninakutana naye najibiana naye huko huko.
Sasa ili
Unamjibuje? Unayekutana naye unamjibuje?
Atakachoniuliza yeye. Kama ndo kama nilivyokujibu wewe hapa.
Akikuuliza kuhusu hili tulokuuliza sisi, kwa maana yake hutoi majibu.
Anatoa sasa jibu, tatizo lako unataka na nikupe jibu na ulitaka wewe. Nakupa majibu.
Wanasema mlifanya forgery, mliforge document za chama ili kupokelewa bungeni.
Yes.
Hilo ni swali la kwanza.
Yes.
Swali la pili, hamna ridhaa ya chama kuingia bungeni.
Hapo nimekujibu sijagushi. Na kama kungekuwa kuna forgery, nilitarajiwa nishtakiwe mahakamani. Sio jibu au ni jibu ambalo ulipenda.
Okay, swali langu linalofuata. Hapana, mimi sina shida na majibu yako. Swali langu linalofuata, mheshimiwa, kama wale ambao unasema ni viongozi wako wa chama hawakuridhika na wewe kwenda bungeni, bado wewe ukaenda, huoni kama ulikaidi maelekezo ya viongozi wako wa chama? Na kwa nini ulifanya hivi?
Sijakaidi. Sasa kuto kukaidi ndio nitaenda kuyaongea huko. Na hilo silijibu pia.
Sawa, naamini wananchi wameelewa.
Baada ya miaka 5 hivi, ikibainika kwamba mlikosea, ikibainika kwa mfano, mtarudisha zile kodi zetu?
Kukosea kwenye nini?
Yaani kama mlikuingia bungeni kwenu ilikuwa ni makosa, ikibainika hivyo,
Kwanza hakuna mtu ambaye anaingia bungeni kimakosa.
basi na maana hawa wanaosema hivyo wana matatizo vichwani.
Sijasema mimi Masudi. Hakuna mtu anayeingia bungeni kimakosa. Nimekwambia mimi nimegombea. Sijatoka tu from nowhere huko nimeibuka, nimepigiwa kura.
Yaani ndani ya chama utaratibu umeufuata wote,
Nimeufuata.
lakini malalamiko unayasikia
Kwa hiyo hii sintofahamu na mimi pia sielewi.
na wao unawasikia wakilalamika, chama kinapowakataa umekuwa ukisikia,
Kina nani sasa? Ndio jibu mimi nimelokupa hiyo.
huelewi yani.
Sijasema hivyo.
Wanasema uongo, ikiwemo mwenyekiti wa sasa wa chama chako,
Sijasema hivyo. Mimi nilichokwambia kuna mambo yanajadiliwa ndani ya chama. Sasa wewe ukitaka nikwambie mimi mwenyekiti wangu muongo, wewe unanitakia nini kwa mfano?
kwa sababu ukubaliani na anachokisema.
Nimekwambia hivyo. Mimi nimekujibu jibu nalostahili kukupa mimi. Kama ambavyo yeye anastahili kukupa jibu analokupa yeye. Ndio maana mimi naitwa Esther Bulaya, yeye anaitwa Tundu Lissu. Mimi naitwa mwanachama, yeye anaitwa kiongozi wa chama.
Halo,
Unakajua kale God of plus. You know, God of plus.
bado tuko na mheshimiwa Esther Bulaya, tunajaribu hatumchokori, hatukuchokori, umenielewa bana?
Hatari kabisa.